Bila shaka mtazamaji, ukiwa nami ni Nadra Chombo kuenda mrama. Kumbuka mtazamaji, pia tuko mubashara katika channel yetu ya YouTube ambao unatupata kama KUTV News Kenya, na pia unao fursa ya kutufuatilia katika mitandao yetu yote ya kijamii pale Facebook, Instagram na TikTok unatupata kama KUTV Kenya, na katika mtandao wa X ni @KUTV_Kenya. Na kusihi tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Sasa kila mzee wa kijiji nchini atapokea posho ya shilingi 3,000 kila mwezi. Haya si maneno yangu, bali ni ahadi ya Rais William Ruto ambaye amesema hatua hiyo ni sehemu ya mpango wa serikali wa kuwawezesha viongozi mashinani na kuhakikisha matunda ya mageuzi ya kiuchumi yanawafikia wananchi wa kawaida. Mbali na posho hiyo, wazee wa vijijini pia watanufaika na huduma za mamlaka ya afya ya jamii SHA pamoja na mafunzo ya kuwajengea uwezo katika utawala wa mashinani. Mwanahabari Brian Ouma anatufungulia taarifa zetu jioni ya leo.
Huku mjadala kuhusu hali ya uchumi ukiendelea kushika kasi nchini, Rais William Ruto alilitumia jukwaa la mkutano wa wazee wa vijiji kusisitiza kuwa hatua za kiuchumi zilizochukuliwa na serikali yake zimeanza kuzaa matunda. Akiwahutubia maelfu ya viongozi hao wa mashinani kutoka sehemu mbalimbali za nchi, Rais aliwataka kuwa mabalozi wa maendeleo katika jamii, huku akisisitiza kuwa mageuzi ya uchumi hayawezi kufanikiwa pasipo ushiriki wa wananchi.
Kuna wengi wanapinga maendeleo. Mimi nataka niwaulize nyinyi mnaopinga maendeleo, nyinyi mnaopinga housing, nyinyi mnaopinga SHA, nyinyi mnaopinga ile model tuko naye ya kusomesha watoto wetu, mpango wenu ni gani? Tumeelewana jameni? Na mimi nimesema hivi, tukimaliza hiyo mjadala, ile economic development tutakubaliana nayo, ile development ya Kenya tutakubaliana nayo, tutaweka ndani ya sheria, ndio hakuna mtu tena ataturudisha nyuma.
Katika kuimarisha dhamira hiyo, Rais alitangaza kuwa wazee wa vijiji watapokea posho shilingi 3,000 kila mwezi, kunufaika na huduma za mamlaka ya afya ya jamii SHA, pamoja na mafunzo ya kuongezea uwezo wao wa kidijitali katika utawala wa mashinani.
Na ni kati ya sera ambayo tulikubaliana wakati mmenipa nafasi ya kuwa kiongozi katika taifa letu la Kenya, niliwaeleza ya kwamba tutaanza pale chini katika program ya bottom up, na sio peke yake jambo ambalo tunafanya leo. This is not a one-off event. This is a program of action that we undertook and we committed ourselves to do as a government.
Waziri wa masuala ya ndani Kipchumba Murkomen alisema wazee wa vijiji ni nguzo muhimu ya uongozi wa kijamii, akisisitiza kuwa mchango wao katika kuimarisha amani, kusuluhisha migogoro na kujenga mshikamano wa kitaifa unastahili kutambuliwa rasmi.
National Police Service, led by the Inspector General who's here, have moved strongly to ensure that we are fighting all cases of goonism. And I'm happy that there is a great progress in places like Busia, in Kitale, in Bungoma, in Nakuru, where there was an operation recently, even here in Nairobi. We promise you, Your Excellencies, that we will intensify the process to get rid of all acts of political violence, even as we progress together to the next elections.
Mbali na kuwatambua wazee wa vijiji rasmi, mkutano wa leo umeibua picha ya serikali inayotaka kufikisha ajenda yake ya kiuchumi hadi katika ngazi ya kijiji, ikiamini kuwa hapo ndipo mafanikio ya sera zake yatapimwa na kuonekana kwa wananchi. Brian Ouma, Runinga ya KU.